Wa Gift Online TV. Kipindi hewani si kingine ni Love Zone, kinahusu masuala mazima ya mahusiano. Wewe kijana wa kike, wewe kijana wa kiume, kaa tayari kupata kila ambacho unastahili, lakini pia ni kwa wakati muhimu na ni wakati sahihi. Humu ndani tutazungumza mengi kwa siku hii ya leo, lakini kubwa ambalo tumejikita nalo kwa siku hii ya leo ni je, ukiwa faragha, taa izimwe ama taa iwashwe? Najua unaelewa maana ya faragha. Kwa hiyo kaa tayari kusikiliza unapaswa ufanye nini, lakini pia tazama kile ambacho kinaendelea hapa ndani. Utaweza kujifunza mengi, utaweza kupata ujuzi wa aina tofauti tofauti, lakini pia mwanamke, kumbuka tu ubunifu ndo kitu ambacho kinatakiwa. Mimi ni Esther Mamkwe, nipo na Tobias Kisima, lakini tupo na mgeni humu ndani. Atakwenda kujitambulisha yeye peke yake kwa nafasi yake, alafu tutaendelea kuanzia hapo nilipokuambia taa izimwe ama iwashwe wakati upo faragha, wewe na mpenzi wako. Kwa hiyo kaa tayari, usiache kututazama, usichoke kutufuatilia. Hii ni Gift Online TV. Karibu sana.
Asante.
Sawa, watazamaji wa Gift Online TV wangependa kukufahamu wewe ni nani?
Kwa majina naitwa Doris Paul Mtorobo.
Ndio.
Ndio.
Sawa, siku ya leo tumekualika humu ndani kuzungumza, je, ukiwa faragha, taa izimwe ama iwashwe? Kabla tujaendelea, ungezungumziaje sehemu hiyo?
Ukiwa kwenye faragha, taa haitakiwi izimwe.
Ndio. Okay.
Hapana. Ni kwa nini uzime taa kati uko na umpendaye?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inatakiwa taa iwashwe ili muendelee kuenjoy zaidi.
Ndio. Okay. Kwa hiyo tukizima taa kuna vitu tunakuwa tunavimisi.
Yeah. Mnamisi sana kwa sababu mtakuwa hamuonani.
Okay.
Kwanza kwa nini mfanye kitendo kile mkiwa gizani?
Okay. Okay.
Na wakati yule mtu tayari una uhalali naye, na itakuwa kila kitu kionekane wazi.
Ndio. Kila kitu kiwe wazi.
Yeah.
Sawa, mambo ndo mazuri kama hivyo tumeanza sasa. Unatakiwa kila kitu kionekane. Ukizima taa kuna vitu unamisi huwezi kuviona. Bwana Tobi, turudi kwako.
Naam.
Vipi sasa wewe ukiwa faragha, taa izimwe ama taa iwashwe?
Kuna msanii mmoja alisema mambo ya kuzima taa si mahaba ni kuanga.
We, umekuja na mistari sasa.
Kwa sababu sio mistari, nimetolea mfano kwamba sio mahaba ni kuanga kwa sababu gani?
Ehe. Ndio.
Uko na mpendaye.
Okay. Ndio.
Mida ya wanga ndo anapenda mida ya kwenye giza.
Okay.
Masuala ya giza giza kujificha. Sasa uko na mpenzi wako, uko na mke wako, alafu mambo ya kuzima taa ya kazi gani?
Ndio vitu vya ndio. Kwa hiyo umeme ukikatika ile faragha inakuwa haipo. Au hapo unazungumziaje?
Kuna vitu tutavikosa.
Okay.
Yeah.
Kwa hapo kuna juhudi za kutafuta mshumaa.
Mshumaa mbio mbio ni wanasemaga mbio mbio chap chap.
Sawa, turudi kwa dada Dorisi hapa. Mada ndo hiyo tayari tumeshaiweka mezani na tayari tunaenda kuidadavua kinagaubaga ili mtazamaji wa Gift Online TV aweze kuelewa nini ambacho kinazungumzwa humu ndani. Vipi kuhusiana na mahusiano? Mahusiano ni nini?
Mahusiano ni kitu pekee ambacho kilichowekwa na Mungu kwanza.
Okay.
Cha kwanza. Cha pili, mahusiano yanaanza pale ambapo unampata umpendaye.
Ndio. Okay.
Hiyo ni hatua ya pili.
Ndio.
Ya tatu, hauwezi kuwa na mahusiano na mtu pasipo urafiki.
Ndio.
Unaanza kwanza urafiki, then unakuja kwenye mahusiano.
Ndio. Okay.
Ukishafika kwenye mahusiano ndo mnapanga mipango, then mnaoana au inakuwaje.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukishafikia pointi hiyo sasa ndo mnaenda mfululizo pointi baada ya pointi.
Okay. Okay, sawa.
Yeah.
Naona kidoleni kuna namna ipo.
Yeah.
Sasa ningependa kujua ni nyie mlianza urafiki ama ghafla tu mmekutana, mmezungumza, mkaelewana, ndoa, familia?
Hapana, hapana.
Okay.
Urafiki kwanza.
Urafiki kwanza.
Yeah, mnajuana kwanza, michezo michezo vile, alafu then mnaingia kwenye
Ndio.
Michezo aina gani?
mahusiano.
Michezo aina gani?
Usikute mlicheza vikoba?
Hapana.
Au
Hapana, sio vikoba.
Ndio.
Yaani kuna ile, yani urafiki, kuna zile message za uchokozi hivi moja mbili, na yeye unamrudishia, then pale anajua hapa kuna mwelekeo unaenda.
Ndio. Okay. Ndio. Ndio.
Baada ya hapo mnaanza mahusiano.
Okay.
Yeah.
ni kipi ambacho kilikusababisha kuona kwamba huyu kweli ananipenda? Tofauti na SMS. Hata mimi naweza nikamwandikia Esther SMS hapa.
SMS sio kwamba inafanya yani unajua kuwa unampenda.
Okay.
Hapana, yani kuna muonekano vile. Unaweza kukaa na mtu tu, yani jinsi utakavyoishi naye kwa ule muda, lazima ujue huyu mtu anakupenda au hakupendi.
Okay.
Kuna vitu baadhi atakuonyesha.
Okay. Ndio.
Ndio. So, yani cha kwanza, yani anaweza akakuonyesha upendo, lakini je, utajuaje anakupenda?
Ndio. Okay. Yeah.
Cha kwanza natakiwa unampima kwanza.
Okay.
Unampima kivipi? Yaani unaweza kumjaribu kwa vitu vidogo vidogo.
Ndio.
Je, pale unapomkwaza anakuwaje.
Okay.
Ukimkera anakuwaje.
Ndio.
Yaani ukishaona anakuwa mwepesi kuomba msamaha, yaani unajua kabisa huyu najua ndo chaguo langu.
Ndio. Kuisha. Na kitu gani ambacho kabla ya kuingia kwenye ndoa katika ile michezo ambayo mlikuwa mnachezeana, ni kitu gani ambacho huwezi kukisahau mpaka kesho, lazima kinajirudia kwenye akili yako?
Viko vingi.
Kimoja tu.
Kimoja.
Kimoja.
Mi upendo.
Upendo.
Yeah.
Alikufanyia nini? Upendo upo aina nyingi. Alikufanyia nini?
Zawadi,
Okay.
kukufanya fanya surprise, kukutoa out.
Okay. Ndio.
Yeah.
Okay, sawa. Bwana Toby, umeelewa sasa?
Naam. Nimeelewa zawadi, lakini zawadi ndugu yangu, hata mimi naweza nikakupa zawadi bana.
Mhm.
Bado siamini.
Unaweza ukanipa, lakini kuna vitu ambavyo ukinipa, unavyonipa mimi, ni vitu ambavyo huwezi kumpa mpenzi wako.
Mm. Mm.
Ama vile unavyompa mpenzi wako, huwezi kunipa mimi Esther mfanyakazi mwenzako.
Mm. Anaweza mbona?
Hapana, kuna vitu kabisa, yani kuna vitu kwanza yani kuna kitu Toby ukiniletea, cha kwanza nitaona umechanganyikiwa.
Mm. Mm. Kitu gani mfano niambie? Ua au ua?
Vipo. Ah, huwa yapo tota barabarani si tunachuma.
Nitajie hicho kitu.
Yaani kuna vitu huwezi kumpa mtu ambaye sio mpenzi wako.
Nitajie mfano sasa. Niambie hicho kitu. Na mimi nataka nikichukue labda nikipeleke, huenda ndo mambo yakawa mazuri.
Kwa hiyo bado hujajua.
Hutaki kunipa mimi?
Ngoja turudi kwa mtaalamu. Amezungumza kwamba kuna zawadi ya kumpa mpenzi wake anaweza akanipa mimi. Lakini na imani kuna vitu unavijua ambavyo akitokea tu kijana barabarani akikupa huwezi kukielewa hicho kitu kama sio una mahusiano nacho.
Kabisa.
Ni kitu gani hicho?
Huyu amesema ua.
Ndio.
Ua unaweza ukampa mtu yoyote, rafiki, mtoto
Ndio. Ndio.
au baba pia.
Ndio.
Unaweza ukampa ua. Lakini kuna vitu ambavyo huwezi ukampa mtu kama huna mahusiano naye.
Ndio. Kabisa.
Mm.
Cha kwanza, tuchukulie mfano huu ni mpenzi au mume.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mume wangu ataniletea zawadi ambayo hawezi kumpa mtu mwingine yoyote.
Ndio.
Cha kwanza, nguo, mavazi, nguo ya ndani.
Ndio. Ndio.
Ukizungumzia nguo ya ndani kwa ujumla zote.
Yeah.
Kwa hiyo mimi siwezi kuleta tu from nowhere nikamletea huyu kaka wakati sio mtu wangu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kitu kama hicho ndio zawadi ya kwanza kwa umpendaye.
Ambao unatakiwa ufikishe.
Yeah.
Toby, tumeelewana.
Hapo nimeelewa, amejibu kwa usahihi. Yeah.
Yeah, kwa hiyo sasa huwezi kuleta kitu kama kwanza inabidi tufanye na maombi.
Mm. Utashtuka.
Yaani sio tu kushtuka, vitu kufanya na maombi, tuwe na sadaka. Toby kachanganyikiwa ama umekosea tu njia.
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mimi Esther siwezi kukupa wewe Toby, na wewe Toby huwezi kunipa mimi kama hakuna mahusiano.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo tukiwa na mahusiano kuna vitu naweza nikakupa na wala hata usiulize wala usishangae.
Mm.
Lakini kuna vitu ambavyo nikikupa kama tuna mahusiano ni kitu rahisi sana.
Ndio.
Na kuna zawadi ambazo ukimpelekea mpenzi wako ama mtu ambaye una mahusiano naye, kile kitu ana feel kuliko vitu vingine.
Mm. Ndio. Sawa, hapo nimeelewa. Labda ungeweza kutuambia katika mahusiano ambapo uliona hapa ni kabisa anaweza kufanya, ni jambo gani ambalo aliweza kulifanya na ukaingia moja kwa moja kwenye ndoa?
Kwenye ndoa.
Ukaona huyu anafaa kuingia kwenye ndoa.
Kama nilivyoeleza tu hapo awali kuwa, yani kuna vitu kabisa unajua kabisa huyu ananifaa.
Mm.
Okay.
Ni kwa nini? Tangia mmeanza mwanzoni kwenye urafiki hadi kwenye uchumba.
Ndio.
Yaani kuna vitu atakufanyia tu hata wa pembeni akikwambia unaona ni
Mm.
Ni uongo.
muongo. Yeah. Kama hivyo.
Kwa hiyo pengine ni jambo gani hasa? Kwa sababu kuna kijana anayekutazama hapa na yeye anaweza akafanya hilo jambo likawa ni tiki kwake.
Likamsaidia kwa maisha yake.
Mm. Mm.
Katika uchumba, yani kila mtu anapenda, kuna kitu anapenda.
Ndio.
Mm.
Okay.
Mwingine unaweza ukampelekea ua akapenda lile ua sana.
Ndio.
Ukampelekea epo akalipenda sana.
Ndio.
Mwingine akapenda kadi. Yale maneno utakavyomwandikia, yani feeling yake moja kwa moja ataipeleka kuwa huyu mtu ananipenda.
Okay. Okay.
Lakini pembeni na vingine vyo unaweza kaangalia, yani je, huyu mtu ananipenda kwa kiwango gani?
Okay.
Kuna vitu vya kumtest, yani sijui nisemeje, yani kwenye mahusiano kuna mambo mengi.
Ah.
Yani jinsi, yani kama mimi vile, nijichukulie mimi
Okay. Okay. Ndio.
Mm.
na tekniki nyingi sana.
Okay.
Naweza nikampima huyo mtu, nikanunua kitu nikampelekea siku ya kwanza.
Ndio.
Nitaangalia atakipokeaje kile kitu, mapokeo ya kile kitu, au atakaponiona labda ni siku mbili tatu sijamuona, tukionana ananipokeaje.
Mapokeo yakoje? Okay. Ndio. Okay.
Kwa hiyo yale mapokeo tu yatakufanya moja kwa moja akili inadaka, moyo unadaka.
Okay.
Sawa, labda huu mpenzi wako ambaye upo naye sasa hivi ndo wa kwanza au kuna wengine ambao walikuwepo?
Walikuwepo wakapita.
Yeah.
Sawa, ni kitu gani ambacho kiliwasababisha mpaka akabaki huyo?
Wakapita akabaki huyo ambaye yupo.
Ni kitu gani walifeli?
Hawakufika vigezo.
Bwana vijana ambao mnatazama Gift Online TV, kipindi hewani ni Love Zone. Hakikisha unafika vigezo, lakini pia kuwa na ubunifu ambavyo utaweza kumpima yule mtu ambaye uko naye. Ni kweli mnapendana ama ni mnachezeana tu, ili uweze kujua. Usikute una malengo na mtu alafu huyo mtu kumbe yeye ana malengo na kitu kingine. Tumesikia mengi na bado tunaendelea kuyasikiliza mengi, kujua mengi, lakini pia kufahamu mengi, kuwa na uelewa katika kuwa kwenye mahusiano. Usikurupuke tu kuvamia, ila kuwa na vishawishi, kuwa na vitu ambavyo vinaweza vikamshawishi mwenzako ili mkaweza kudumu katika mahusiano yenu, lakini pia kufikia malengo ambayo mmeyaweka kuingia kwenye mahusiano. Sawa, ni vitu gani ambavyo mlivyokuwa kwenye uchumba, tuachane na uchumba, sasa hivi tunazungumzia kwenye ndoa.
Yeah.
Ni vitu gani ambavyo umeshawahi kufanya kwenye ndoa, wewe na mpenzi wako ama wewe na mume wako, ambavyo ni kitu ambacho hata mkipitia hali ngumu vipi, ukikumbuka kile kitu bado unapata furaha, unapata tumaini la kuendelea?
Yeah. Viko vingi.
Okay.
Kwenye ndoa kuna mambo mengi.
Ndio.
Lakini natakiwa uzingatie.
Okay.
Umetoka kwenu umeamua kwenda kwa mwenzako.
Ndio.
Natakiwa umbebe madhaifu. Cha kwanza.
Okay. Ndio.
Akiwa mgonjwa, yani beba ule ugonjwa kama ni wa kwako.
Okay.
Kwa sababu wako wanawake wengi unakuta mume au mke anaumwa, lakini hamthamini kwa kile kipindi.
Ndio.
Alikuwa anamfurahia tu kwa kipindi wakiwa wazima.
Okay.
Lakini natakiwa umjali kwa hali yoyote. Akiwa mgonjwa, akiwa mzima.
Ndio.
Tena natakiwa umjali zaidi akiwa mgonjwa.
Akiwa mgonjwa, okay.
Yeah. Kwa hiyo akiwa mgonjwa, yani hata kama amelala hapo kitandani, yani atakuwa umpeti kama mtoto mdogo.
Ndio. We.
Chochote anachotaka kwa wakati ule unampa. Tena sio akwambie, natakiwa umfuate umwambie baby, unataka nini?
Ndio.
Unataka chakula au kitu gani? Atakwambia muda sijisikii, labda unamwambia jamani kula, unamlisha.
Mambo haya. Okay.
Yeah.
Toby, tuko pamoja.
Ni unakuwa maji. Kuletea maji.
Okay. Sasa sio kibabe, sio nikuletee maji. Zungumza, umesikia amekwambia baby unakula nini? Sasa unasema nikuletee maji. Sio hivyo.
Haifai hivyo.
Unatakiwa uwe romantic.
Nakufuata baby, nikuletee maji.
Okay. We, mitano tena. Sawa, ndo vitu ambavyo vinaweza kukupa furaha bado kwenye maisha yako.
Yeah.
Tunaona ndoa nyingi ama mahusiano mengi wanasema chanzo ni mwanamke, ndo anasababisha mahusiano kuvunjika ama ndoa kuvunjika. Ni kwa nini mwanamke na sio mwanaume?
Hiyo ni kauli za watu tu.
Okay.
Mwanamke anaipenda sana ndoa yake.
Ndio.
Na hakuna mwanamke anayependa ndoa yake ivunjike.
Ndio.
Ila iko mambo yanaingiliana, changamoto za maisha.
Okay. Ndio.
Ni kwa nini inafikia hatua hiyo?
Okay.
Unakuta we mwanaume kuna style ulianza na ule mwanamke, ukawa unamuonyesha vitu tofauti tofauti.
Ndio. Okay.
Ukutaka kuonyesha uwazi kuwa una kipato, kipato chako kiko kwenye kiwango gani.
Ndio. Okay.
Ukamuonyesha yale mahaba ambayo unataka kumpeleka sehemu tofauti, starehe nini.
Ndio.
Sasa pale utakapoingia kwenye ndoa, vile vitu akivikosa lazima atakuacha. Ni kwa nini anakuacha?
Okay.
Vile vitu hamna. Ushaanza kumpa hela anaenda saluni 50,000.
Okay.
Ile 50,000 umeenda kukopa ili umpate tu ya siku ya kwanza.
Ndio. Ili uonyeshe upendo wa siku ya kwanza. Okay.
Sasa atakavyoingia kwenye ndoa vile vitu hamna, kwa anataka kwenda saluni kuoshea wenzake.
Okay. Mm.
Lakini mimi nakuwa nashauri vijana, ukitaka kuingia kwenye ndoa, kwenye mahusiano, hata kama una kipato usikionyeshe.
Okay. Ndio.
Hebu yani kuwa dhaifu kwa ule mwanamke, huna chochote, umwangalie, je, atakupenda au ataacha.
Okay. Ndio. Okay.
Akikupenda na ule udhaifu, jua huyo ni wa kwako.
Ndio. Lakini akizingua. Sasa tunaona umati wa watu wengi kati ya wanawake 100, wanawake 90 ama 95 tunaangalia pesa.
Akizingua, yeah.
Sasa ukija kwangu na udhaifu umeficha, let's say umeficha nisijue huyu mtu anacho wana.
Yeah.
Unaona, kama mimi ninaangalia pesa, ndio nakupenda, lakini pia pesa ndo kipaumbele changu.
Yeah.
Vipi katika hayo mahusiano tunaweza tukadumu na wakati wewe unajificha?
Haya mahusiano hayawezi fika mbali kwa sababu umeweka kipato, hujaweka mapenzi.
Okay. Ndio.
Mapenzi hayahusiani na pesa.
Ndio.
Lakini Waswahili wanakuambia mapenzi ni upofu.
Kwisha.
Sawa?
Kwa hiyo mtu kama unampenda, awe na pesa sio unapenda pesa, utampenda tu.
Ndio. Okay.
Yeah. Kwa hiyo usipende pesa, mpende mtu kama alivyo. Tena ikiwezekana mchukue kama alivyo, hata kama ana nguo moja, wewe jua utakachokifanya apendeze.
Sasa mimi sina kazi na wewe una pesa.
Yeah.
Tunaishije? Tunaendeshaje maisha?
Kwenye upendo rafiki yangu, hamna, yani unaweza mkakula uji.
Ndio.
Upendo unaweza kumwangalia mwenzako ukaenjoy tu na ukashiba.
We.
Sio lazima kupika sio vitu mengi nini, hapana.
Kwamba mimi nikimwangalia Toby na shiba.
Yaani una enjoy. Tabasamu lake tu lenyewe anakufanya unakuwa yeah.
Kuna kodi ameitoa hapa, tulizungumza siku moja ukasema kweli upendo uangalie kwenye swala la fedha.
Ndio. Yeah. Yeah.
Labda tungemuuliza kitu ambacho pia tulishawahi kukijadili kuhusiana na swala zima la simu.
Okay.
Simu ni miongoni mwa vitu ambavyo vinavunja mahusiano.
Kabisa. Yaani simu inaweza ikavunja mahusiano moja kwa moja.
Okay.
Jambo la kwanza, simu ina mambo mengi.
Ndio. Ndio.
Na kinachofanya simu inavunja mahusiano, mimi naweza nikawa na rafiki yangu.
Ndio. Okay.
Hasa yule rafiki ni kwamba alikuwa wa muda. Na unaweza kuta mjashia chochote.
Ndio.
Lakini kuna mazoea tayari mshatengenezeana ya kutumiana message.
Ndio. Mm.
Hata yule mume wako au mpenzi wako akija akiona ile message, hata umueleweshe mpaka kesho kutwa, hawezi kukuelewa.
Mm. Naelewa. Okay.
Kwa hiyo simu nazo yani zinachangia mambo mengi. Na ndio maana tunaambiwa simu tuzitumie kwa matumizi yanayofaa tu.
Ndio. Okay.
Yeah.
Na vipi kwenye kushare simu? Wewe mke wangu una simu, mimi mume wangu nina simu. Simu yako naitumiaje kama yangu? Ama simu yangu yako wewe mimi naitumiaje kama yangu? Hiyo ni sahihi ama sio sahihi?
Kwa upande mwingine inaweza ikawa sahihi au mwingine ikawa sio sahihi.
Ndio.
Kwa sababu mimi naweza nikawa na mambo yangu mengi mengi, wewe hauna.
Mhm. Okay. Ndio.
Mimi nitatumia simu yako, wewe hauna mambo mengi.
Mm. Ndio.
Nitaitumia kwa uhalali tu, lakini sasa mimi ya kwangu kutokana na maroroso lazima nitakuwa na hofu tu.
Mm. Ndio.
Yaani utakapoishika lazima nitashtuka.
Yeah.
Kwa yule mwenzako atasema, kwa nini mimi nikishika simu ya huyu anashtuka? Kwa hiyo lazima anakuwekea nini?
Okay.
Walakini pale.
Ndio.
Lakini mimi nilikuwa nashauri kwa sababu anasema simu ni ya mtu mmoja.
Yeah.
Simu ni ya mkononi, sio ya mezani.
Ndio.
Ili kujenga mahusiano mazuri na familia iwe bora. Yaani bora kila mtu akatumia simu yake. Lakini muwe mnaaminiana tu.
Okay. Okay, kikubwa uaminifu.
Uaminifu.
Sasa vipi kama nakuamini lakini ndani ya simu yako kuna vitu vingine vya tofauti? Lakini mimi moyoni namuamini Toby yuko perfect kwangu, lakini kumbe nyuma ya pazia kwenye ile simu kuna mazito mengi. Hiyo inakaaje?
Hapo pana changamoto.
Ndio.
Jinsi nyie mlivyoanza na mahusiano yenu, mliekaje mambo yenu?
Mm. Okay.
Kuwa unajua kuna kwenye mahusiano mtu anakuambia bwana, kuna kitu hiki sikipendi, hiki nakipenda.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo akishakuweka wazi, wewe ina haja ya kushika simu yake. Wewe si unampenda na anarudi nyumbani kwa wakati, wasiwasi wako ni wa nini?
Ndio. Mm. Okay. Kwa hiyo akirudi kwa wakati, ananijali, ananipenda na kila kitu.
Anakujali, anakuthamini.
Hivyo vingine sio shida zangu.
Vingine sio shida zako.
Okay.
Alimradi kutimizia mahitaji yako.
Yeah.
Na kingine cha muhimu ni kumweka kwenye maombi.
Okay.
Basi.
Mungu kwanza.
Mungu kwanza, aende anakwenda, hata kama ana kwake ataenda, lakini Mungu muepushe na magonjwa, lakini najua iko siku ataacha.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Lakini ukisema unachunguza simu, utakufa.
Nakwambia ukishika simu ya mwanaume ni pressure unajitafutia na kisukari.
Yeah, utakufa.
Kwani ni pressure kwa sababu gani?
Vitu nitakavyokutana navyo. Hivyo unajua kwani pressure inasababishwa na nini? Ni ule mshtuko tu.
Yeah.
Nimekamata simu ya Toby na kutana na vitu ambavyo sivyo. Lazima nitashtuka na ule mshtuko.
Sasa unakuta huyo mtu ndo ananishawishi mimi.
Kwa nini una reply?
Sasa yeye ananishawishi. Sasa una reply ili kuridhisha labda moyo wake, ili taratibu taratibu.
Kwa nini una reply? Na ile hali niko hapo mimi. Basi uwezi, yani kwa nini uridhishe moyo wa mtu mwingine na unaye wa kwako? Kwa nini? Sasa ndo hapo ambapo unaambiwa kuna siku director wetu Gift alizungumza kwamba ukimwona mwanamke labda umeona umepishana na Doris njiani kavaa gauni lake lekundu ukapenda lile gauni, nunua lile gauni mpelekee mwanamke wako na yeye avae.
Yeah.
Kwa hiyo vile vitu yule mwanamke anakufanyia, mweleweshe mkeo, kaa naye chini, pigeni tu stories za kawaida au mtoe hata out, mwambie bwana. Au let's say huyo anayekuchatisha akiandika neno moja, la pili baby, la tatu love, la nne sweet. Na wewe mzoeshe hivyo mwanamke wako. Ukimtumia message morning, unaandika morning baby, umeamkaje baby, na yeye lazima ata reply kile ambacho unakiandika.
Sidhani kama umemwandikia morning baby akwambie si jambo. Sidhani. Lazima na yeye ataandika. Kwa hiyo vile anavyokushawishi yule mwanamke mwingine, wewe mwenyewe una uwezo mkubwa wa kumshawishi mwanamke wako afanye hivyo.
Na kama ashawishiki kuhusiana na hivyo, unapiga chini.
Sidhani. Sidhani. Huwezi kupiga chini, wewe ndo utakuwa unafeli.
Mimi nimemwandikia hivyo.
Hamna mkate mgumu mbele ya chai.
Ndio, kunayo migumu ile.
Hapana, hamjapendana. Ukiona sasa aelekei, kuna namna hamjapendana. Nyie ni michezo, mwisho wa siku kila mtu abaki na amani yake.
Kwani hujawahi kuona mahusiano ya watu wanapendana lakini hawatafutani?
Kuna namna wamewekeana. Mimi napendana na boyfriend wangu, tumezoea let's say kupigiana simu mara kwa mara. Lakini wewe huwezi kuwa na mahusiano kama yangu kila mara mpigiane simu. Wewe pengine mmezoea, nikikucheki morning umeamkaje salama, uende kazi njema, imetoka. Saa 7 mchana umekula umefanyia imeisha mpaka tena jioni. Lakini kuna mtu mara kwa mara wanawasiliana, na kuna mtu akiwasiliana na mpenzi wake asubuhi watakutana tena jioni. Mchana kutwa nzima hawasiliani.
Nimekuelewa.
Umenielewa eh? Tuko pamoja.
Pengine labda ungeweza kutuambia ni kitu gani au ni changamoto gani ambayo huwa wengi wanakumbana nayo na kuweza kutokufikia kwenye swala la ndoa.
Changamoto ziko nyingi.
Okay.
Cha kwanza, yani ukishaona kwenye mahusiano hamna upendo, changamoto ni ya kwanza. Yani kitu unachotakiwa kwanza kwenye mahusiano ni upendo wa hali ya juu.
Ndio. Ndio. Okay.
Mpende mwenzako. Alafu mkishapendana kuna mambo ambayo mtayafanya hatua kwa hatua. Pale mtakakoshindwa kufikia ndio hapo unakuta kila mtu mahusiano yanaisha.
Okay.
Na yanaweza yakaisha pia mwanamke akajitahidi kuyarudisha yeye mwenyewe.
Ndio.
Yeah. Anarudishaje? Yaani kama kuna kosa alilolifanya anajishusha kwa ule mtu.
Okay. Ndio.
Kuomba msamaha wengine wanaona ni upumbavu.
Yeah.
Lakini hakuna kitu kizuri kama neno msamaha. Lina maneno machache sana lakini la mapana makubwa sana.
Okay. Makubwa. Okay.
Kwa neno msamaha, mchana jioni nisamehe, mchana jioni. Hivyo atakusamehe tu. Hawezi acha kukusamehe.
Ndio.
Na akiona zile nyendo zako ulizokuwa unaenda nazo umebadilika, naye pia ni mwanadamu, atajua mbona mwenzangu alikuwa hivi sasa yuko hivi.
Ndio. Okay.
Hebu ngoja nijaribu kurudi.
Ameshabadilika.
Hata asiporudi atakuchunguza, atafanya uchunguzi tu.
Ndio.
Atajua kweli mtu amefanyaje, amebadilika.
Amebadilika. Okay.
Kwa hiyo pale utakuwa udharauliana ndio unakuta kila kitu kinaishia hapo.
Na kama nimemsamehe mara ya kwanza, nimpe nafasi au?
Yeah, unampa nafasi nyingine. Kwa sababu hakuna mwanadamu mkamilifu, kila mtu ana makosa yake.
Ndio.
Huwezi ukaniambia mimi naweza nikawa ni mkosa tu hata utakuwa ulishakosea na mimi nikakusamehe.
Ndio.
Kwa hiyo msamaha ni jambo la muhimu.
Okay.
Na vijana hata wanaoingia kwenye ndoa, hata kabla hujaingia kwenye ndoa, hebu jaribu kuwa na uwepesi wa kuomba msamaha katika mahusiano yenu.
Okay.
Sio lazima uingie kwenye ndoa. Ukiwa hata kwenye mahusiano, neno msamaha ndio jambo la kwanza linalozidi upendo kila kitu.
Okay. Na vipi kuhusiana, tayari upo kwenye ndoa na kuna baadhi ya vitu ambavyo let's say wewe ulikuwa umeshazoea kabla hujaingia naye kwenye mahusiano ama kwenye ndoa, ulikuwa tayari una ratiba zako, tayari ulikuwa na malengo yako.
Yeah. Ndio. Yeah. Yeah.
Vipi kwa mwanaume ambao utakuwa naye, anaweza kabadilisha misimamo yako, anaweza kubadilisha malengo yako?
Anaweza, kwa sababu tayari umeshaingia hapo, umeshaingia kwenye ndoa, sio mahusiano.
Okay. Kwa nini? Ndio.
Hapo ni tayari nini kwenye ndoa, wewe ni mke.
Ndio. Ndoa.
Kwa hiyo mke anatakiwa awe chini ya mume wake. Kwa sababu wanasema, Biblia inasema mume ni kichwa cha familia, baba ni kichwa cha familia.
Okay. Okay. Ndio.
Kwa hiyo ile nguzo inapoanguka, familia inafanyaje?
Ndio.
Inaterereka. Sawa?
Okay. Ndio.
Kwa hiyo kama ulikuwa na kazi, ile kazi inatakiwa mwambie mwenzangu nafanya kazi hii.
Ndio. Okay.
Atakupangia muda. Kama ile kazi haimridhishi, anaweza akakwambia mke wangu bana, hii kazi iache kwa ajili ya familia.
Ndio. Okay. Ndio.
Sasa pale mwanamke utakapokuwa mgumu kuiacha ile kazi, itakuwa humpendi, unathamini kazi kuliko utu.
Ndio. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo let's say upo tayari mwanaume ama mumeo akwambie acha kazi ukae tu nyumbani kwa sababu ya upendo, ukaacha kazi ukakaa tu nyumbani.
Sio unaacha kazi. Yaani inatakiwa uangalie kazi ambayo utakaomridhisha mwenzako.
Ndio.
Ambaye
Yeye hataki ufanye kazi yoyote, haijalishi ni kanisani, haijalishi ni wapi, hataki ufanye kazi, anataka ukae tu nyumbani.
hapo sasa Pana changamoto.
Okay.
Huyo atakuwa yani ana laki, hanipendi. Kwa sababu mtu hawezi kukupenda akakuzuia kwenda kanisani, cha kwanza.
Okay.
Mtu hawezi kukupenda
Kanisani, nimezungumza kanisani means kwamba ni kazi.
Kanisani sasa.
Sizungumzii ibada.
yeah,
Kama unaenda ibadani kawaida nenda. Yaani nazungumzia ile kazi, kazi.
kazi.
Tuzungumzie kazi.
Kazi natakiwa nifanye kazi ambayo itakayempendeza yeye na sio anizuie nisiende kazini, kwa sababu kuna leo na kesho.
Okay. Ndio. Ndio.
Leo anaumwa, mimi niko nyumbani, nani atakayemsaidia au nani atakayeangalia familia?
Ndio. Okay.
Kwa hiyo natakiwa niruhusu mimi nifanye kazi.
Anakuwa
Kama hataki ile kazi yangu niliyokuwa naifanya, ananipa mtaji naenda kufanya kazi.
ndio.
Naenda kazini saa 1, saa 12 niko nyumbani.
Yeye ambacho hakitaki kujishughulisha na kitu chochote. Kaa nyumbani.
Ukae nyumbani tu.
Huyo anataka kukuua.
Kwa hiyo unataka sema inakuwa sio upendo na anakupenda hapo.
Hapana, hapo hamna upendo, kwa sababu hiyo
Kila kitu unachotaka anakupa.
sawa, sikatai, atanipa kila kitu.
Ndio.
Sasa Mungu akimchukua kwa sasa hivi mimi nitaishije? Kwa sababu
Atakuachia.
ni sawa ataniachia, lakini sijaizoea ile hali.
Okay.
Ameniachia pesa, sijui ile pesa anaifanyia nini.
Okay.
Sijaenda kazini, sijui kazi yake anafanyaje. Je, hata nikifanya kazi faida nitaijuaje sasa? Au ile hela naweza kuibajetije nikajua hii ni faida, hii ni nini, ni mtaji.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hapo yani mimi nawashauri wanaume wasinyime wake zao kwenda kazini. Alimradi waelewane, afanye kazi ambayo inampendeza yeye, ambaye anaweza kurudi nyumbani akamfanyia mahitaji yake yote na kuangalia familia.
Inampendeza. Okay. Okay. Okay, Toby, unazungumzaje ukiwa kama mwanaume hapa?
Yeah.
Ile swala la kazi, wako akina mama wengine bana, wako nyumbani, wana waume zao wanawapenda, lakini wao huwa wanajishughulisha na kazi za nyumbani tu.
Ndio. Kwamba kufua, kupika.
Yaani afue apike, lakini matumizi mzee ataacha pesa.
Ndo akazungumza siku yule mwanaume hayupo.
Lakini mimi kuniambia kwamba mtu atakuwa hana upendo kwa ajili ya kukukataza kazi, hapana, hilo mimi sipo.
Ngoja nikurudie. Mwanamke actually ana jicho la tatu.
Ndio.
Hiyo iko wazi, si ndio?
Ndipo ndo maana kama huyu amesema endapo akiondoka.
Kama amezungumza siku akiwa hayupo. Sasa wewe siku akiwa hayupo, mwanamke wako anaishije? Tayari mna familia, mna watoto. Mara pa hatujui, kuna mtu anatoka tu anaenda tu, let's say sokoni, harudi tena.
Ndo atatafuta kazi hapo sasa ya kuweza kufanya.
Huoni tayari unamjengea misingi mibovu?
Sio mibovu, sasa yeye ataanza kutengeneza misingi ambayo ni mizuri.
Kuna mtoto, kuna watoto, una watoto watatu na watoto wanne, wanahitaji ada, ndo tayari umeshawaanzishia shule za private, gharama hela ni ghali, milioni milioni, na unakuta mtoto mmoja analipiwa milioni 3 kwa mwaka. Una watoto tuseme wanne, wote wanahitaji kusoma.
Ndio.
Kuna chakula, kuna mavazi, kuna mahitaji madogo madogo. Wewe mwanamke unatakiwa ujikinge, ndo pa amezima, unaishije? Na ile kazi huwezi kutafuta kazi tu mwezi mzima au wiki unapata. Tunaona watu wamemaliza vyuo wenye madegree yao, madiploma, sijui ma PhD, wana miaka mingapi hawana kazi.
Hawana kazi.
Wewe pa tu leo kesho utafute kazi. Huoni kama unamjengea misingi mibovu?
Kwa hiyo akija mtu wanataka kuishi kwenye ndoa, akamwambia aache kazi, wanapendana.
Okay.
Unaweza kuniambia kwamba waachane?
No, wasiachane, lakini wazungumze, wafikirie na kesho. Kuna maisha baada ya mazungumzo mnayozungumza kuacha kazi. Maana wewe tu mwenyewe umeajiriwa, si ndio? Huwezi kujua bosi wako atamkaje kesho.
Ndio, ni kweli.
Haya, kesho kaamka barua hapa, Toby umeachishwa kazi. Unaishije? Mwanamke yuko nyumbani, wewe uko nyumbani. Na kupata kazi actually, so huwezi kutoka kwenye kazi leo kesho ukapata kazi.
Kabisa.
Hapana. Na kuna changamoto. Haya, let's say kuna taasisi hawalipi kwa wakati. Mtu unaweza kuta mtu ana miezi 3 6 hajalipwa.
Ndio.
Haya, mwanamke yuko nyumbani, wewe hulipwi chochote na hamna biashara nyingine ya nje. Hata kama ipo ile biashara hamwezi kula ile hela yote, tayari hilo duka ama biashara yote mtaifunga. Lakini wewe umeenda kazini, umekutana na barua, bwana Toby, mwisho wa kazi ni kesho, si ndio? Mke wako anaenda kazini, analeta kile kipato. Umeoni kama wakati unatafuta kazi, uone ile ya mkeo itawasaidia kusongesha maisha?
Itasaidia kusongesha maisha. Imebidi nikubali.
Yeah.
Hakuna, yani hakuna namna, lazima ukubali, lazima ukubali. Kwa hiyo unawashaurije wanaume wenzio sasa?
Kuna wanaume ambao nawashauri waliopo na familia zao, wako na wanawake zao.
Ndio.
Kama mwanamke wake hafanyi kazi na anambananisha, cha msingi ni amtafutie mtaji, afanye biashara ambayo anapenda, afanye kitu ambacho anapenda ili na yeye aweze kujiongezea kipato, waweze kuendesha familia kwa wote.
Okay. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hilo ni jambo la muhimu sana.
Okay. Limekaa sawa.
Na wale ambao wako na wanawake zao hawajapatia mitaji, wawapatie mitaji.
Yeah. Kwa hiyo kikubwa wote tupambane.
Tupambane.
Tukirudi jioni tunaweka mzigo mezani, tunasaidiana.
Sasa hapo issue ya wanawake inakuja hivi.
Hatuna hela.
Aswa hamna hela, mnaenda kazini, anaweza katoka mme akaenda kazini, anaweza katoka mke akaenda kazini, lakini anayeacha hela matumizi ni nani?
Okay. Lakini kuna ndio wewe ni baba, wewe ni kitu cha familia.
Wewe hujaenda,
Ile hela yangu tutaifanyia kitu kingine.
sikiliza, hujanijibu swali, hujanijibu swali. Anayeacha hela mezani nani?
Baba.
Ni baba. Ila wote mlienda kazini.
Ndio. Sasa ngoja, sijakataa.
Hiyo hela yako inaenda wapi? Hiyo hela yako inaenda wapi?
Sijakataa. Sijakataa. Kuna matumizi mengine na kuna baadhi ya familia, let's say kuna baadhi ya familia mke anaenda kazini, mume anaenda kazini, lakini wamewekeana ratiba.
Yapi?
Mimi tuna watoto, tuna nyumba, tuna nini.
Ila si ni changamoto sana kwa mwanamke.
Wapo, wapo.
Hapana. Mimi ndo nakwambia.
Mimi nawajua na wazungumzia.
Ndio najua unawafahamu.
Na familia nyingi ambao yani wamewekeana kabisa.
Ndio najua unaowafahamu.
Bwana, tuna watoto wawili, mmoja anamsomesha huyu, mwingine anamsomesha huyu.
Ndio.
Alafu mahitaji mengine au unaambiwa wewe baba na mkeo, mwanamke atatunza familia. Yani kila kitu ambacho kinatakiwa pale ndani, vyakula nini ni juu ya mwanamke. Baba kazi yake, kuna mtu anaishi maisha kwenye nyumba ya kupangisha, baba kazi yake alipe kodi, watoto wasome. Watu wanasaidiana.
Ila asilimia kubwa,
Na kuna wengine tunafanya kazi, tunaenda wote kazini, lakini hatuna hela.
asilimia kubwa ya wanawake, sijui hela zenu zinaenda wapi.
Hatuna hela.
Sio hamna.
Hatuna hela.
Yaani sio hamna.
Hatulipwi.
Yaani hela inayokaa mezani ni ya baba tu kila siku.
Hatulipwi sasa.
Kwa hiyo wanawake pia wajaribu kuangalia hilo kwamba wote kama mnaenda kazini wote ndio.
Wanawake hawalipwi. Lakini sawa, hiyo iko sawa. Kutokuacha hela mezani mwanamke hilo sio jipya, ni actually hatuachi.
Hata ujiongeze siku moja moja.
Lakini sidhani kama mwanamke afanyi chochote kwenye pale kwenye familia.
Anafanya lakini hela zake utashangaa ziko zinaenda kwenye vikoba vinini, amesuka.
Lakini hicho kikoba ikitokea tatizo kina handle.
Kusuka yenyewe ogopa, anaenda kazini, kusuka pia atakuomba hela.
Asa na wewe ni ngoja, sikiliza, nisikilize kwa makini sana Tobi.
Naomba hela ya kusuka, unampa. Kazini anaenda.
Naenda kazini, unaenda kazini, si ndio?
Ndio.
Na nikisuka bila kukuomba hela utaniuliza umetapi hela za kusuka.
Sitaweza kukuuliza kwa sababu unajua si unaendaga kazini, hela si unapata.
Kuwa uyaone mdogo wangu, kuwa uyaone. Yapo hayo mambo.
Hela si unapata, si unaenda kazini.
Yaani eti ngoja turudi kwa dada hapa.
Turudi, ndio nitaka turudi kwake.
Tayari yupo kwenye familia, si ndio?
Yupo kwenye familia.
Yupo kwenye ndoa. Unafanya kazi, mumeo anafanya kazi.
Yeah.
Ukaenda kusuka bila kumwambia naenda kusuka ama naomba hela ya kwenda kusuka. Hakuulizi kwani umetoa wapi hela kusuka?
Lazima atauliza.
Ndio. Na yani tena hujasuka hata msuko wa bega, lakini ana doubt mbaya kabisa.
Lazima atauliza.
Lakini labda tuambie pia anayeacha hela nyumbani mezani ni nani?
Hiyo ni baba.
Mimi hicho kitu kinanisikitisha sana kwa wanawake.
Kwa wewe unataka mama aache hela mezani.
So aache, yani kuna yale mambo madogo madogo tu yafanye, yani hata unaweza, yani siku unaweza ukashangaa ni umeenda umeacha hela mezani, umeenda kazini, umerudi umeikuta pale.
Ya, lakini kuna
Kwamba inabajetiwa vizuri, inaweza ikawa ya kesho kutwa. Sio kila wakati, kila muda unaacha tu, unaacha hela mezani. Ase, wanawake mbadilike kwenye hilo swala.
amna, hapana, kuna vitu vingine pengine sitoi hela ya chakula asubuhi kuacha mezani au ya mahitaji ya nyumbani, lakini kuna kitu nakifanya kingine.
Mnaenda kazini wote. Ndio. Kitu gani?
Vitu vipo vingi kwenye familia.
Hapana. Yaani mwanamke hela zake sijui zinaendaga wapi.
Nikikutana na mapazia njiani nanunua, nikikutana na mashuka nanunua.
Utasikia tu kuna pazia hapo limepauka pauka, ukienda dukani ununue uje nalo.
Sasa kuna baadhi ya wanawake ambao hawajielewi
Ndio sijakataa.
na kuna wanawake ambao wanajielewa. Ndio naweza nikakuomba, nafanya kazi na wewe unafanya kazi, nikakuomba hela ya kusuka, hela ya kupaka kucha rangi, hela ya nguo, lakini kuna kitu kingine mimi nakifanya. Haiwezekani kwamba kila kitu nikutegemee wewe. Hapana. Kuna kile kitu kinaweza kikatokea emergency, mimi nikakifanya.
Kitu gani hicho? Kitu gani? Lakini baadaye kirudi hela unadai. Hasa nilifanya kitu fulani.
Hapana, sio wote. Wapo ndio, sijakataa, lakini sidhani
Yeah. Ila tuzungumzie kwa asilimia kubwa hicho kitu kipo kwa kina mama.
na nyie mkizoeshwa
Naomba ukubali ile kitu kwanza.
kipo, sijakataa kipo, lakini pia na nyie mkizoeshwa kila kitu mimi natoa, hautotoa tena.
Haya, asante. Sasa unamzoesha baadaye, kuna siku ukimwambia anawaka.
Ndo mbaya, ndo kumbe unajua tabia zenu. Kwa hiyo bora uendelee kupigika, endelea kutoa, endelea kutoa.
Mnawaka. Sasa upigike wapi wakati
Zikiisha mimi nitatoa.
tuko kitu kimoja? Kwa nini sasa?
Sasa kitu kimoja, mimi leo nimenunua maji ya kunywa ndani, kesho nikanunua, kesho kutwa nikikomba ile utaniambia kwani ile ya jana yalitoka wapi?
Ndio. Hela ya jana tu niliamua tu kama mama kidogo nijitoe.
Jitoe na leo.
Sio na leo. Sasa hapo inabidi uwajibike kama baba.
Sasa ndo hivyo kinachosababisha wanawake wasifanye ndo vitu kama hivyo.
Hapana.
Kwamba umefanya leo lakini ukiomba kesho utaambiwa ile ya jana ilitoka wapi, fanya na leo.
Hapana. Ila wape maoni wakina mama watoe hiyo kitu.
Hutaki kukubali.
Na nyie muache, kwa sababu tabia zenu mbaya
Kwa nini hutaki kukubali? Hapana. Kwa upande gani?
wa kiume.
Hapana. Hapana kabisa.
Turudi katika kukamilisha kipindi chetu cha Love Zone kwa siku hii ya leo. Unawashauri vipi wanawake ama mahusiano kwa ujumla?
Mimi nawashauri wanawake wapende waume zao, wajali familia yao kwa ujumla.
Ndio. Okay. Ndio.
Na pia cha muhimu pia heshima iwepo katika ndoa.
Ndio. Okay.
Yeah.
Sawa. Kikubwa wanawake pendeni waume zenu, lakini pia heshima iwepo kwenye familia. Ili mkitaka kufika sehemu nyingine ambayo mnatoka hapo mlipo, jalini familia zenu, lakini onyesha heshima kwa mwenza wako. Mwe kwenye mahusiano ama kwenye ndoa, kikubwa ni heshima. Mwanamke mheshimu mmeo na kumpenda pia, ili muweze kufika katika sehemu nyingine. Tumefika tamati kwenye kipindi chetu cha Love Zone. Endelea kutufuatilia, usichoke kututazama, na hii ni Gift Online TV.